Samani. Samani. Sasa hizi.
Salama.
Ah. Samani, naweza kuzungumza na wewe kidogo?
Bila shaka.
Ah. Hivi wewe ni mgeni hapa au mwenyeji? Maana sijawahi kukuona hata siku moja hapa.
Unahitaji kujua nini?
Ah, ni urafiki tu.
Mbona ghafla?
Ah, samani lakini kama toka nimekuuzi, unajua sisi ndo wakulima vijijini hapa tunaotegemewa. Sisi ndio wenyewe.
Wala sijakuuliza ni nani, sitaki kujua wewe ni nani. Kwa heri.
Haya. Dada. Dada. Mjini siku hizi kuna pini.
Umeona? Kwa mimi pale South Africa pale na ndugu zangu kibao pale.
South hapo.
Hey.
Sasa mwanangu, kwa nini kuniambia kitambo na mimi nijipange tuende wote ndugu yangu?
Ah, we huwezi kwenda pale kwa sababu wewe kwanza lugha zao za kuongea lugha yao.
Mwenye naweza, mwenye fundi vile vile.
Inabidi ulime sana. Alafu nikirudi kijijini nataka niboreshe kijijini kote hapa.
Ah. Wewe mwanangu ndo nachofikiria hapo. Kwa hiyo mimi mwanao nataka kuniacha mimi kijijini mwana uongo.
Ah, bado.
Ah.
Nimelima afu nikifika tu pale kwanza South yote kwanza taa zinazimwa zikiwasha tumeshaingia South Africa.
Hiyo sio issue, ungeniandaa mwanangu. Shikaji yako. Niambie mzee baba.
Niambie ndugu yangu.
Oya mzee baba vipi?
Safi.
Kama kaa.
Uonekani ndugu yangu sasa hivi sikuoni sasa hivi.
Kwa hiyo siku hizi sionekani na hata hapa sasa hivi unioni, si ndio?
Jibu gani hilo?
Sema ni janja. Achana naye, ukiona hivi ujue ana vyake mfukoni. Wewe achana naye.
Mambo yangu mimi kimya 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 kimya. Kimya kimya.
Unajifanya na mambo ya muhimu. Kumbe ni ushubada mtupu na kusumbua rafiki yangu.
Ushubada? Sasa subirini nitapooa ndoa ya kifahari hapa kijijini hapa Nyale. Nitaibuka kuwa mshindi. Ah, say.
Yaani wewe kuoa wewe. Yaani wewe nataka mimi na dada yangu sasa nikakuozesha wewe. Wewe mtu wenyewe wewe jinsi ulivyo hivyo, kila kitu kwako shida. Kulima hapa kijijini wewe shida. Kupalilia wewe shida. Yaani kila kitu hapa shida. Sasa hivi kweli kabisa mimi nikuite shemeji wewe inakuja kweli.
Kwa hiyo yani mimi nifikiri nakaa na watu wenye akili zao timamu, kumbe yani mabupulu. Ha? Kwa maana nyinyi hamna malengo ya kuoa, si ndio? Basi subiri muolewe.
Oya wewe. Wewe. Mambo kama hayo mimi sitaki.
Chinga kisu kisu.
Hayo mambo yako unaoletea mimi sitaki.
Kisu, oa kisu bana.
Hayo mambo yako yaani mimi ndo wewe mkuja kwanza.
Yangu sikiliza.
Oya tuheshimiane ndugu yangu.
Sikiliza mwanangu, nisikilize mwanangu. Wewe ni rafiki yangu mwanangu, wewe ni damu yangu, sawa? Wewe kama vipi wapo mkaushie tu.
Nakuomba tuheshimiane. Wewe.
Mkaushie.
Yaani wewe unaambia mimi niolewe, mimi niolewe mimi. Wewe bwana wewe mambo hayo mimi sitaki kabisa.
Kisu sasa. Chinga chinga chinga.
Mimi nakwambia ukweli ujue.
Kisu hatari hiyo.
Achana naye mwanangu.
Usijione kwa sababu wewe mkweo sio mwenyekiti hivi na hivi mimi sikufanya lolote. Mimi naweza kufanya chochote na una namna yote anifanya kitu chochote kile.
Chinga.
Sio chinga. Inga.
Achana naye.
Wewe usiambiwe ukweli wewe nani? Nani usubada yako hapa?
Yaani mtu mwenyewe una uwe.
Jaribu uone.
Unataka kutia ugomvi mtu mwenyewe hata nani hata wenyewe hata wewe unataka sana. Nikuvuruga yule mtu. Muone kwanza. Watu wengine sio kutia ugomvi na wewe.
Nenda kwa bwana wako bwana wewe.
Alafu wewe angalia.
Ogopa mtu hapa. Hapa haki sawa.
Hivi Nyatutu yupo kweli? Maana sijamuona hapa kijijini.
Unahitaji kujua nini?
Mambo ya tu rafiki yangu nyingi sijamuona.
Nyatutu hakuwahi kuniambia kama ana rafiki mwanaume. Ila alisha kuniambia kuwa anachukia sana wanaume.
Nyatutu bwana kwa masiala. Sasa kwa hiyo uko peke yako hapa. Sasa unaonaje kama Nikiwa nakupa company katika kipindi hichi ambacho Nyatutu hayupo.
Kuna urafiki upi kati ya mwanamke na mwanaume?
Si rafiki tu kawaida. Kwani kuna ajabu gani kwa rafiki yangu jamani? Eti.
Ah, sawa.
Wewe unaitwa nani wewe?
Maimuna.
Maimuna. Mimi naitwa Chinga. Anakuulizia tu Chinga umenipata. Sasa unatumia tumia kidogo vimchele mchele vibobobobo nakulaga vibobobobo. Maana nina mpunga mwingi sana nyumbani kwa.
Nakulaga.
Unakulaga? Basi baadaye jioni nitakuletea kimpunga kidogo.
Haya.
Mwenyekiti bwana, ile kazi ulionituma mimi nimeshaianza.
Ndio? Ndio.
Nashukuru Mungu nimeianza.
Ehe. Ndio, umekutana naye live kabisa.
Nimefika mpaka kwake na nimemuona live kabisa na nimeongea naye.
Ehe. Lakini yukoje? Alivyo alivyo.
Yule mwenyekiti bwana, kwa kumwangalia yale macho yake, yaani ukimwangalia macho yake jinsi akikuangalia hivi na ule weupe wake jinsi ulivyo, kwa kweli kama una mashaka mashaka, lakini bado naendelea kumchunguza zaidi.
Ndio. Mimi nakuamini. Usiwe na wasiwasi, tupo pamoja.
Bado naendelea kumchunguza maana simpati jibu, yani nikimwangalia muda mwingine una kama vile atakubadilika fulani hivi.
Mimi nakuamini. Ndio.
Huyu ukoje ukoje? Nakausha. Namwangalia tena na ule upe wake una kama upe kama unang'aa, unapungua unang'aa. Kwa bado namtazama kiundani zaidi.
Sawa, mimi nakuamini.
Haina shida mwenyekiti. Haya.
Hivi Nyale, lini utanioa? Maana babangu mimi mjumba, nadhani akijua itakuwaje?
Hivi wewe Aisha, unafikiri ndoa kitu cha mchezo eh? Eti mimi Nyale niende zangu pale kwa baba yako mwenyekiti, sasa hizi shikamoo mwenyekiti, Nyale nimekuja, mimi ndo mkweo, nataka nimuoe mwanao Aisha, nampenda sana. Mwenyekiti karibu tena Nyale, hey, bibi harusi huyu, sijui bwana harusi Nyale tena. Alelelelele, Nyale. Hey, kwanza mamangu akijua nataka kuoa. Yule mama yule atanitafuna kama supu. Namjua yule mama, ai anaongea. Toa maandalizi ya Aisha. Watu watakiwa waandaliwe sherehe, watu wanywe, wafurahi, wacheke, ng'ombe zichinjwe.
Kwa unavyomaanisha, mbona mimi sikuelewi Nyale?
Sasa wewe sikiliza, tuachane nayo. Kuna kitu nataka unisaidie.
Kipi iko?
Wewe babako mwenyekiti, najua atakuwa analifahamu hili. Kuna mwanamke mgeni ameingia kijijini hapa. Kiukweli ninatamani nijue taarifa zake. Kwa kuwa wewe ni mtoto mwenyekiti.
Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Hivyo kweli una akili wewe? Wewe mimi nakujua kwa ulivyokuwa mimi nishakujua mwanamke ushamtamani. Yule sio mwanamke. Yule ana nyota ya kishetani.
Nini? Ana nyota za kishetani?
Sasa endelea na huo malaya wako. Mimi najua ushamtamani wewe. Sasa wewe endelea naye huyo mwanamke. Yule sio mwanamke, yule shetani. Sasa endelea naye.
Wivu. Toka hapa. Wivu na kusumbua sijui.
Alafu sasa hivi tabia zako sizielewi.
Sasa kwa nini mama?
Yaani wewe kukikucha asubuhi, ukishaosha vyombo tu, kurupu umepitia mlango huu. Mchana tukimaliza kula, kurupu unapitia mlango huu. Hizo tabia zako.
Amna mama, hata sendagi sehemu ndio maana waigi kurudi.
Tumeyapitia hayo.
Hapa kijijini. Marhaba salama. Unasema nini?
Hamna hata tunachoongea. Mwana huyu anataka ajifunze cherehani.
Unajua unanifanya kama boya namna hii. Mambo yote ulikuwa mnayasema na toka toka nini? Unaona bwana? Wewe unafikiri una nani?
Mume wangu bwana. Yaani unataka kuleta gubu lako sasa. Yaani wewe inaonekana gubu lako wewe lilianza tangu udogo. Kama yule kijana Musti. Ni kijana mdogo lakini ana gubu mume wangu. Naona ndio wewe.
Mimi sitaki kucheka, unajua pana vijana hapa. Watamharibu huyu.
Hamna lolote mme wangu.
Wewe ndio unamharibu huyu.
Hamna kitu kama hicho.
Wewe ndio unamharibu. Wewe unataka mimi boya mimi?
Wewe hebu nenda kamletee chakula babako.